Ukiutupa utupa basi utaenea mara moja mji mzima. Kwa hiyo ni ziara maalum kabisa ambayo hawa maamiri zetu wamekuja kutembelea msikiti huu, wanahitaji masikio yenu ili muweze kuwasikiliza inshallah wakati wanatayarisha vitayarisho vyao. Kusogea huku mbele ili huko nyuma tutoe nafasi kwa wenzetu wajayo humu ndani ya msikiti. Inshallah tusogeni huku mbele inshallah. Tuani tuzibe hizo safu. Tusogeni mbele na wale wengine wapate kuingia. Allah kauleta kwa ajili ya Waislamu, ni taasisi yao Waislamu, na ni msikiti ambao kwa swala moja ya dhuhuri na swala nyingine unakushanya waumini tofauti, waumini mbalimbali, waumini wa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo inshallah, wakati nafikiria tayari, kwa sababu nikiangalia mashine pale inafanya kazi, kwa sababu ni msikiti wafanya biashara, amiri sitaki kuchukua muda wao. Tafadhali maiki ni yako, pate kuzungumza na waumini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anasema 9:18 Mathayo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad khatamil anbiya'i wa imamil mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ndugu wa Kiislamu, muhadhara huu ni mfupi tu tena wa aina yake. Tunalenga kuzungumzia mustakbal wa nchi yetu ya Zanzibar na suala zima la vitambulisho vya Mtanzania ambavyo vina hatari ya kuwagawa Wazanzibari. Na nitazungumza machache ninayoyaamini na ndiyo tunayoyafanyia kazi, na yoyote yule ambaye atakuwa ana wasiwasi wa aina yoyote, hasa hasa wafuasi wa vyama, naomba aweke macho yake, masikio yake uzuri kabisa, na wasiwasi wake aliokuwa nao baada ya kuzungumza mimi machache nitakayoyazungumza, inshallah nitaachia ukumbi wazi. Lengo la kuachia ukumbi wazi, watu kuwapa uhuru, watuulize masuala, wasiwasi waliokuwa nao, ima wathibitishe kweli ni wasiwasi au wauondoe, waunge gurudumu la waumini wenzao. Kwa hiyo utakuwa ni mhadhara wa aina yake, na ndiyo maana haukuwa ule wa nje ambao hatuwezi kutoa fursa kama hiyo kuweza kuzungumza. Ndugu wa Kiislamu, kwanza mjue katika historia ya nchi hii, baada ya kutokezea mauaji ya mapinduzi, Wazanzibari wengi sana wakauliwa. Inasemekana hawapungui 20,000. Hayo ninafungua mie mwenyewe kwenye internet na yaona kabisa. Na nakumbuka katika kumbukumbu za rekodi kwenye ITV kama sikosei, shekhe wetu Shekhe Muhammad Dedes alikuja kuhojiwa adadi ya watu waliokufa kwenye mapinduzi, akasema mimi nakumbuka katika utafiti wa wataalamu wanasema hawapungui kwenye 16,000. Ninachotaka mjue tu waliokufa ni Wazanzibari tena wengi sana.
Na wale ambao wamepata rekodi ambazo zimerekodiwa, wallahi ni Wazanzibari, tena kwa asilimia kama 70 ni wakazi wa asili kabisa, nikimaanisha Waswahili wenyewe, na wale ambao wamechanganya, na asilimia kama 40 au 30 na ndio waliokuwa Waarabu. Baada ya kutokea hayo, lengo ilikuwa ni muungano, na ndiyo maana hata hayo mapinduzi yenyewe, kasome kitabu Kwa Heri Ukoloni, Kwa Heri Uhuru, kasome, utaona kuwa waliopindua katika nchi hii si Wazanzibari. Waliopindua wote katika nchi hii ni wauaji kutokea nje ya Zanzibar. Na tayari mazungumzo yaliyokuwemo mule ndani yameorodhesha majina ya watu, wanazungumzia hata maandalizi yalikuwa yakifanyika hapo Tanganyika. Sasa ulikuwa ni mpango na lengo lake ni kuimeza hii Zanzibar. Kwa hiyo akatishwa Mheshimiwa Karume baada ya kutunukiwa nchi. Baada ya hapo akaja akajikuta tayari yeye mwenyewe akajikuta kuwa hafurukuti. Ndio maana akatamani na yeye kuwa bwana hata ikiwa ni mapinduzi basi ilikuwa lengo ni kujitawala, sio kutawaliwa. Na watawala waliokuwepo hapo mwanzo hawakuwa Waarabu. Wataalamu wote wa kisheria wanatambua walikuwa ni wazungu Waingereza. Na ndio maana Zanzibar ikaambiwa iko chini ya himaya ya Muingereza. Sitaki kuingia sana huko, lakini nachotaka kuonesha kuwa ilikuwa lengo ni kuidhibiti na kuiua hii Zanzibar na kuifuta katika historia kabisa kabisa. Wamekaribia kufikia lengo, hawajakaribia? Tuna mamlaka hapa sie? Huyo Rais Shein anahesabiwa Rais Shein? Au makamu anaambiwa makamu amesafiri? Mfano makamu Seif Sharif mheshimiwa amekwenda alikokwenda, anafungua kwenye internet, anahojiwa, yuko huko Marekani, anaulizwa umekuja kwa niaba wewe ya serikali? Anasema mimi nimekuja binafsi tu, mwaliko binafsi, jumuiya binafsi, nimealikwa, basi kwisha habari. Kaja yeye kama ni yeye. Aliposafiri mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi na wengineo, walipokwenda huko nje walikuwa wanamwakilisha Pinda na kuwakilisha wengineo. Hawa hawana kitu. Tatizo kubwa tulokuwa nalo katika nchi hii, tunadanganywa na hawa. Tuamke. Kwa hiyo nchi imemilikiwa, imedhibitiwa. Baada ya kudhibitiwa hii nchi na kumilikiwa, sasa tumebakishwa kwenye ukoloni, sisi kama ni watumwa. Tena kuanzia marais mpaka chini, watu wote watumwa. Hakuna aliyekuwa na amri hapa. Mwanasheria juzi anatuambia vitambulisho vya Mtanzania, kakaa Mheshimiwa Kikwete nyumbani kwake anakunywa chai yeye na aila yake. Ah, tunga hivi bwana, peleka peleka. Kisiasa, vitambulisho vya Mtanzania kisiasa vipi vyenye faida kwa Wazanzibari kuikomboa nchi yao? Kitambulisho cha Mzanzibari au cha Mtanzania? Wanasimama viongozi kwenye TV mule, wapuzi watupu, anakwambia mtu mkachukue kwa sababu anaweza akatumia kwenye kura ya maoni. Haya, watumie kwenye kura ya maoni. Nyie mko tayari watumie kwenye kura ya maoni vile?
Au watumie kwenye uchaguzi, mtapona kweli nyie? Naambieni kweli, mtapona? Kitambulisho cha Mzanzibari nakutana na katibu hasa mwenyewe wa Maalim Seif kwenye sekretariati yake wenyewe, tunazungumza naye, namuuliza hichi cha Mzanzibari tu, nyie mna idadi ya watu wangapi ambao hamna? Anasema mie nina rekodi za miaka hiyo ya nyuma, kuna watu zaidi ya 50,000 hawana, na ni zaidi ya hao. Miaka hiyo ya nyuma watoto ambao warika miaka 16 kabla ya miaka miwili inabidi sasa hivi anastahiki kipande. Kwa hiyo adadi imepanda haijapanda? Imebakia, manake adadi ikipanda 50,000 pia mara mbili ni 100,000. Ikiwa imebakia watu 100,000 tu kukamilisha 100,000, na vyama hivi vikasisitiza bwana Wazanzibari wote wapewe, kukamilisha hii 100,000 nyepesi au kuanza upya ndio wepesi? Wanasiasa wabaya bwana, wanasiasa wanauza nchi. Amkeni Wazanzibari, wanasiasa wanauza nchi kwa maslahi ya matumbo yao. Ikiwa utasema kuwa wao si vibaraka wa uko juu, basi vibaraka wa matumbo yao na vibaraka wa vyama vyao, watumikia vyama. Na ndio maana nikawaambia watu, huwezi kumwona mwanasiasa yeyote akasimama akasema mie muungano siutaki na ninataka sasa hivi chama changu tunasimamia sera ya kuvunja muungano. Kiko chama kinaweza kufanya hivyo? Hakiwezi. Unajua kwa nini? Katiba ya Tanzania inazungumza wazi, kama sikosei, ibara 24 inazungumza wazi kabisa, chama chochote kitakachohubiri kuuvunja muungano, chama hicho kinakuwa ni si halali, kinavunjwa, kinafutiwa usajili. Ndio maana nasimama mwanasiasa nakwambia sisi tudai muungano tena wa mkataba. Wazanzibari hawataki muungano kabisa, au nyinyi mnaotaka hiyo? Anataka asimame atuambie, atutengenezee hoja. Ndio maana viongozi wa dini walifika pahali wakasema, jama, hata kama mnakwenda kutoa maoni, semeni mamlaka kamili ya nchi. Kwa sababu unaposema mamlaka kamili ya nchi, maana yake wewe umedai kila kitu, umedai uhuru wako kamili, hujadai nusu nusu. Si mnanifahamu? Umedai kamili, sio nusu nusu. Watu wanapigia debe vitambulisho vya Mtanzania, vitambulisho vya mkoloni, wanatutia kwenye utumwa. Na wewe una mapenzi na chama chako tena, mimi chama changu tena na nishamsikia fulani tena, yeye ndo msahafu tena ndo mtume. Sisi tunafahamiana? Hii nchi inataka sheria kweli? Serikali iliyoko pale juu inataka sheria kweli? Nakuulizeni, si kiushabiki, inataka sheria? Wakimwona mtu yoyote anasema kweli, wanafanya nini? Wanamkata miguu. Kweli si kweli? Mashehe na jumuiya na taasisi za Kiislamu wao siku zote huwa wanalingania umoja. Na toka tumeanza haya tunasema jama we, vyama eka pembeni, nchi kwanza, vyama baadaye vitakuja. Na huenda hata Zanzibar hataki chama hata kimoja. Kwa hiyo kama ni vyama baadaye, watu wa siasa watakuja baadaye. Lakini hapa kwenye kukomboa nchi hakutaki hivyo. Mkenda kivyama vyama mtaanza kufanya nini? Kugawana hivi. Huyu ataenda sera chama chake, huyu ataenda kwa sera chama chake. Umoja upo hapo? Na amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inatuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala. Mtu anakuja anafarikisha umma na ukata kati na kati.
Hata kisiasa si maslahi kwake kabisa, si maslahi kabisa kabisa. Lakini ndio tumezoea nchi hii siku zote inaendeshwa kimabavu, kidhulma, kiuvunjaji wa sheria. Watu wamekwenda Mahonda, wanakwenda kwenye muhadhara ndani ya msikiti wa Mahonda, wanaelekea zao Donge. Watu wamepigwa, hawajapigwa? Wanawake wamedhalilishwa, hawajadhalilishwa? Nani katika kiongozi wa kisiasa kuanzia rais mwenyewe, makamu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, nani uliomuona alosimama akasema tunaonewa? Sio? Naambieni, tumekwenda kuswali Mbuyuni, tunaombea maiti, tumepigwa ndani ya msikiti, umenajisiwa msikiti. Mtu anakuja na maji yake ya sumu anamwaga hivi, tarehe 20 mwezi wa 6 ile. Wamemwaga, wamefanya ushenzi wa ushenzi, wamemwaga mpaka kwenye majumba ya watu, wameenda kupiga mabomu mpaka ndani ya nyumba watoto wadogo. Hamjaona DVD nyie? Viongozi wa siasa, nani uliomwona alosimama akasema ule uonevu? Umemwona Sheni wewe akasema ule uonevu? Umemwona Sefu wewe akasema ule uonevu? Umemwona balozi akasema ule uonevu? Wale si binadamu? Wale si binadamu walionewa? Uvunjaji wa sheria si uvunjaji wa sheria ule? Uvunjaji wa haki ya binadamu si uvunjaji wa haki ya binadamu? Udhalilishaji wa watu si udhalilishaji wa watu? Hawa waliokuweko juu, viongozi wote hawa si watumwa wetu au si watumwa wetu? Ndivyo ilivyo, ndo katiba inavyosema, wao ndio watumwa. Mamlaka kamili ni ya nani? Ya wananchi. Na anapokuja mtu kudai kwako wewe kuwa tayari anataka kura, anafanya nini? Nipeni kura zenu, nifanye nini? Nikutumikieni. Kwa hiyo watumwa zetu wale, ilivyo wafuate amri za nani? Zetu sisi wananchi, sio kutudhalilisha na kutudharau bwana, au kutugawa, kufanya hivi dhulma, haiwezekani. Isitoshe hayo, msikiti nyinyi hamjapigwa mabomu hapa, hamjaumizwa hapa. Msikiti ule pale wa Msumbiji si umevunjwa vioo vile? Nani alokupeni hata pole nyewe Waislamu? Mmemsikia Sheni akikupeni pole? Mmemsikia Seif Sharif akikupeni pole? Mmemsikia Balozi akikupeni pole nyie? Ndio kwanza mtu atatoa kauli, msivuruge amani. Tunavuruga amani sisi, tunasali msikitini tunavuruga amani.
ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل.
Hao wamekuja na kazi zao na sisi tumekuja kwa shughuli zetu. Je, sasa
Tunasali msikitini, sisi tunavuruga amani. Ama kweli binadamu akifikia stage akawa mshenzi huwa ni mshenzi tu. Sio tunafahamiana? Na ndiyo maana watu wanafika pale wanasema wanasiasa hawaaminiki, wanasiasa washenzi, wanauza nchi. Sio mnanifahamu? Amkeni. Amkeni kabisa. Humu tumetoa watu wamejituma, wameorodhesha sababu 11. Ukifungua TV wanakuambia kachukueni, manake itakuwa mtakuwa kura maoni itakuja huko, hii ni haki yenu. Si sawa na pasipoti tu. Akiitaka mtu anachukua, akiwa haitaki basi ana shida nayo. Na ile sio hivyo tu, ile Ni udhalilishaji. Hata hiyo pasipoti sisi tunaichukua tunahesabu kama tunakula mzoga tu, ndio haramu. Faman tura ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi, ndo hana budi. Lakini ingelikuwa tuna pasipoti yetu si hapo Wazanzibari tungechukua huo ule. Mtu anajifakharisha na chake. Tizama lile tangazo kule, mshangasheni anazungumza pale, manake si tujifakharishe na chetu. Kitambulisho cha Mtanzania si chetu, cha Watanganyika huko. Sababu ya mwanzo mliopewa, mnaambiwa hatuna imani na viongozi wa Tanganyika. Ni mna imani nao nyie? Akisimama mwanasiasa yoyote akasema ana imani na viongozi wa Tanganyika, wote muhesabu nani huyo mtu? Ushahidi wa kisiasa miaka 48, migogoro ya muungano imeanza miaka 48 toka muungano unaanza mpaka hapa, migogoro migogoro inatatuka. Juzi wanasheria kwenye semina pale na wawakilishi wenyewe ndani ya semina yao, ndani ya jumba lao, wamesema nini?
Lakini tatizo kubwa tulilo nalo katika utaratibu wa mfumo wa muungano uliopo sasa ni kwamba una mambo mengi sana kwenye orodha ya muungano. Wakati mwingine inasababisha mkanganyiko kujua kwamba hili linamalizia wapi, hili linamalizikia wapi.
Maneno tu tutabaki wa huku huku wa huku, hajaanza leo. Lakini cha muhimu, huu muungano una matatizo, tuheshimiane
Katika muungano wetu, moja kati ya tatizo kubwa sana ni masuala yanayohusu uchumi. Hatuwezi tukaendesha serikali bila ya kuwa na uchumi, tena uchumi ulio bora.
huko. Hii muungano wetu turekebishe, tuheshimiane, tujuane, we equal partners.
Nakubali sana amani tunayo, lakini uhuru na haki tuna matatizo. Na kwa sababu ya matatizo hayo, sasa mimi nimependekeza mambo yafuatayo.
Wameiweka katika jina la Tanzania, na utaona katiba ya Jamhuri ya Muungano is wrong kusema kwamba Tanzania ni nchi moja. Tanzania si nchi moja. Tanzania ni nchi ambayo imeungana, inatokana na nchi mbili.
Kule wako waliosema kabisa huu muungano uvunjike, wapande majahazi wende, na walioko wapo huko wapande majahazi warudi.
Tunataka mabadiliko, tunataka changes za muungano huu. Kwa hivyo tunaona kuna makero, muda ni mrefu, miaka 48 si kidogo, mgogoro umekuwa mkubwa, hatuoni faida ya muungano huu kwa Wazanzibari. Kwa hivyo
Lakini mfumo huo pia wa muungano huo uondoshe yale matatizo yaliyopo.
Wamesema wazi kabisa zile tume zote zilizowekwa kutatua matatizo ya muungano zimewekwa kinyume na taratibu za kisheria. Maana yake walikuwa wakidanganya watu tu, sio? Washenzi si washenzi hao? Na kama mnadanganya wananchi ovyo ovyo, mna koroga akili za wananchi. Amkeni! Sio Wazanzibari mnakaa hivi regerege. Nchi hii haikomaki kwa vikaratasi hapa, mpaka tuchinjane hapa. Ndio maana Qurani ikasema, manake huku kuchinja kwenyewe Qurani imeweka utaratibu, imesema faman yatada alaikum fatadu alayhi fa in qatalukum faqtuluhum. Ndio maana watu saa nyingine Suleiman Haji akisimama baada akasema, jamaa huyo askari atakayekuua huyo, mtizame sura yake kishamua Muislamu mwenzio, alafu mtafute sura yake hiyo, hakikisha unamtoa roho. Unamwona yule mwendazimu? Qurani ndio inavyosema, amemuua Muislamu mwenzio na wewe ufanye nini? Unamuulia mbali, unamkatilia mbali kichwa bwana, umbakishani duniani. Umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah fa idha fa'alu dhalika asamu dima'ahum illa wa amwalahum illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum ala Allah ta'ala. Mtu damu yake inakuwa aziz na mtukufu, si halali kumuua, lakini akimuua mwenziwe na yeye afanye nini? Aondoke duniani. Sisi tunafahamiana haya maneno tunayasema, wewe unaona mepesi haya?
Sio tunaweza tukafungwa wakati wowote, lakini tumejikubalisha. Na aliyekuwa anaona sie tunakosea kinyume cha sheria atawambia hapo kinyume cha sheria, njoo jadili maneno yangu, kila herufi ninayosema, alafu sema kinyume cha sheria. Na ndio maana na rekodi hivi. Wameenda kupiga ndugu zetu kule Donge, ndani ya kijiji cha Donge. Sisi tuko Mahonda, hatujafika hata Donge. Wale Donge wanakosa gani? Washamba watupu kule ndani wanakosa gani? Sio tuko Donge, mmetuzuia, mmetupiga, mmetuonea, mmetudhalilisha, wanawake mmewadhalilisha, mmewapiga, mmewaumiza macho, mmefanya hivi, mmewakashifu nguo zao. Halafu viongozi hao nyamaza kimya. Watu walivyopigwa uonevu pale Bububu, viongozi wamesema hajasema? Sefu kaika mkutano hapa, kaika mkutano Pemba, anasema wakafu wamepigwa. Wewe kiongozi wa kafu, wewe si makamu wa nchi? Kwa hiyo wewe kiongozi wa nani? Wa wananchi. Wananchi wakati wote wakionewa, wewe ufanye nini? Unabagua wananchi, hawa wakafu, hawa wangu, hawa si wangu. Tukuhesabu vipi sie? Tunafahamiana eh? Panguseni tongo, toeni pumba kwenye vichwa, kuweni watu ambao mnaelewa, mnafahamu mambo. Hapa tunadhulumiwa ovyo. Hawa wamezoea watudanganye, watuburuze, watutie shemere kama ng'ombe. Sie si ng'ombe bwana, wakituona sie ng'ombe, ng'ombe wao sio sisi bwana. Ala, zimekuja unaambiwa pesa za rada. Wao wana imani na Watanganyika, zimekuja pesa za rada, wamepewa pesa hawa. Mtu anasimama kwenye baraza la wawakilishi anasema bwana, manake wametuibia pesa zetu, hajatupa haki yetu, kachukueni. Hawataki, vunjeni muungano. Hatutaki muungano bwana. Nyie mnautaka nyie? Watu waendelee kudhalilishwa, kunyonywa, kuuliwa. Nyie mnakubali haya kweli? Muungano muutaki, lakini vitambulisho akachukueni. Si viongozi wa CUF washasema, viongozi wa CCM washasema, kachukueni. Kaja mwanasheria tena, nashangaa sasa. Mwanasheria akaja akatoa mada hii hapa, mada nzima, na leo nimekuja nazo hizi karatasi. Mada nzima akatoa pale Mbuyuni na kaeleza kwa mujibu wa taratibu za kisheria, akaorodhesha mpaka sababu, na miongoni mwa sababu hizo akataja wazi kabisa, akasema masuala ya vitambulisho hayamo katika orodha ya mambo ya muungano. Sababu ya pili akasema hata kama yamo, basi rais mwenye hana mamlaka ya kutunga sheria itakayohusu mambo ya muungano kwa mujibu wa utaratibu wa ibara ya 98(1)(b). Sababu ya tatu akasema uanzishaji wa mamlaka ya NIDA. NIDA ndio hiyo shirika liloanzishwa maalum la kutoa vitambulisho, hiyo mamlaka husika. Uanzishaji wa mamlaka hiyo inayoitwa NIDA utaathiri masharti ya katiba. Sababu ya nne akaja akatoa hapa akasema sheria kama hiyo haiwezi kutumika Zanzibar, lazima ipelekwe Baraza la Wawakilishi kwa mujibu wa ibara ya kifungu cha 132. Taratibu zote zimepita hizi. Wale wanasiasa wanatakiwa wafanye nini? Waelimishe wananchi, bwana, hichi kitambulisho, lakini wao wamezoea kuburuzwa. Ndio maana watu wanafika pale wanasema viongozi wote vibaraka, madalali, wanaiuza hii nchi. Tizameni mifano katika nchi zote zimekomboka vipi. Mwe tayari kuuza roho zenu bwana, sisi tutafahamiana. Mwe tayari kuuza roho zenu. Mnaogopa, mnatoka ndani. Sababu nyingine naambiwa tukichukua hichi kitambulisho tutakuwa tumejinyonga wenyewe. Umechukua kitambulisho, maana yake ushamfanya yeye, wewe umekikubali kitambulisho. Kwa hiyo akitunga sheria yote na uhusu kitambulisho, akikwambia baada ya siku mbili tatu, miezi miwili, ukija huku benki lazima uchukue kitambulisho cha Mtanzania, utachukua uchukui?
Kwa hiyo umetoa shemero na kwenda tuvikaa ng'ombe. Siku mbili tatu utaambiwa bwana, utakapokuja kwenye uchaguzi itabidi uje nacho hichi, utakwenda nacho wewe ni nacho. Wewe unakwenda nacho na wanaleta Watanganyika 100,000 200,000 wanawashusha hapo. Utaweza kumtoa Mtanganyika wewe? So wanasiasa wanakuambia ni maneno ya uongo uongo. Tukichukua sote Wazanzibari vitambulisho vya Mtanzania hapa hatuwezi kutofautisha tena. Hawa wanaleta watu kutoka kule, hawaleti hapa kwenye siasa. Wakati wa siasa wanathamini kitu hawa? Ule wabububu pale shwari wa 2010 shwari wabububu ule pale wamechukua kwa mtutu kwa nguvu, hajachukua. Basi atasimama mtu atautema au atatema? Utema nini? Watu wamechukua wamepeleka pale, mwapisho shapisha kusha habari. Nguvu tu, hakuna sheria nchi. Sisi tunafahamiana pale ilikuwa waambiwe, manake kama mimi ndio mwanasiasa kwa pale na waambia wananchi wote, bwana tunakwenda baraza la wawakilishi, apishwi mtu hapa. Unapeleka watu wote pale, ataapishwa mtu pale? Mawe mtu, bomu mtu, ataapishwa mtu pale? Atakaa nyumbani huko. Lakini viongozi regerege siku zote kupiga na watu chini. Sijui mimi nimeshinda 90 lakini ndio wamenyang'anya 95 nimeshindwa lakini 90 sijui 2004. Siku zote itakuwa sie kudhulumiwa, kudhulumiwa, kudhulumiwa. Ndio maana nakwambia ni viongozi wa siasa hawaaminiki. Akisema lilokuwa ndilo lipime. Umeliona hili ndilo lifate, umeliona hili silo, piga na chini kule. Kuwa mwelewa, usiwe mtawaliwa. Hawamsikii nyewe yule anasema nyumba mbovu haipakwi. Kuwa mwelewa, kuwa na akili, pima mambo. Kumeorodheshwa hapa sababu la ilaha illallah. Sasa hivi unaambiwa kimepelekwa kitambulisho pale, wanakigeuza hichi, wanakitoa hapa, wanakiweka mkazi, sio wakazi hapa. Unajua kwa nini wanaweka mkazi? Kwa sababu kuna viongozi humu hapa si kwao. Kwa hiyo wanaweka mkazi, sawa eh? Wakiweka mkazi inabidi hata naye ataingia. Si mnanifahamu? Sitaki kurefusha kwa sababu nilisema tutatoa fursa ya kuuliza. Humu tumeorodhesha sababu 11. Wao umesikia wameorodhesha sababu hata moja? Basi kazi kudanganya watu tu. Waje wasimame kama hapa, afu waachie wananchi waulize. Anaogopa eti? Anaogopa mtu. Ajua watu wengine hawa hadanganyiki. Watanipiga mawe, watakupiga mawe kweli, sio mchezo. Ndio maana tukamalizia tukasema, wewe Mzanzibari tuungane, tusikubali kugawiwa na wanasiasa walozoea siku zote wanafanya nini? Wanatudanganya tu. Wanatupika. Tudai uhuru wa Zanzibar kwanza, kitambulisho cha Mzanzibari kwanza, nchi yetu ya Zanzibar kwanza. Tusitie ulimi puani. Hichi unataka hichi utaki, ukikataa kataa tu. Tena kataa kimaneno na kataa kivitendo. Tunaposema hatutaki muungano, tu hatutaki muungano kweli. Sisi hatuna uhuru, kwa hiyo tutafute uhuru wa nchi yetu jamaa. Au nyinyi hamtaki uhuru, mmezoea utumwa huu. Huu utumwa mmeuzoea nyie. Sisi tumefahamiana eh? Umefika wakati tusimame tuamue. Chaka karatasi hizi natoa fursa kwanza ya kuuliza maswala. Aliyekuwa na wasiwasi wote aniulize. Sawa eh? Mwenye wasiwasi wote aniulize. Na nyingine la ziada basi tuendelee swala lako utakalouliza. Hii karatasi inshallah ipo, lakini hatuitoi bure. Nataka wewe uchangie hizi harakati za jumuiya, kwa hiyo itakuwa inatolewa kwa shilingi 100, ukipenda kuchangia zaidi swala lako wewe mwenyewe. Sawa eh? Ambayo hii sababu 11 kila mtu awe nayo kwa ajili ya kuweza kujisomea ukafahamu. Watu wamekaa bwana, wameumiza vichwa, wanapima mambo. Na hii ni ile mada ambayo iliwasilisha mwanasheria akataja sababu za kisheria huko.
Akachambua kitambulisho cha Mzanzibari na akachambua kitambulisho cha Mtanganyika mkoloni. Sawa eh? Uchambuzi wa kisheria humo humo. Hizi ni pepa 4. Na hii tumesema uchangie angalau shilingi 500 au 300, alimradi wewe chukua, ujisomee, uelimike, uwe na ufahamu, unafahamu nini. Uliza bwana.
Sina swali bali nina ujumbe tu kwamba tunahudhuria vijana katika mada sana na tunaonekana kwamba tuna msimamo, lakini miongoni mwetu tunaandika siasa kwa maana hiyo mimi nataka tulishwe viapo humu sasa hivi kuhakikisha mtu hatochukua kipande cha Tanzania.
Naam.
Mimi ni hilo. Tulishwe viapo, kila mmoja sogeni karibu. Tule viapo hapa kuja kuchukua kipande cha Tanzania. Sogeni karibu. Humu humu wapo watu tunaandika sasa.
Naam. Haya, naam, uliza bwana. Inshallah. Tumekusikia bwana maoni yako. Yeye anasema maoni yake bwana, watu walishwe viapo kwa sababu watu wa siasa umekuwa tena hatuaminiki, mara tunayumba hivi, twende huku, twende kulia, twende kushoto. Yasi tuyumbe kwa sababu kuna watu wanataka iumbe hivi, wanaiumbisha maksudi. Naam.
Asalamu alaykum.
Alayhi salam.
Kwa jina naitwa Mbarak Said Afani. Mimi amiri nimekufahamu sana, lakini kwa kuendeleza tu mwendelezo wako,
Sema hivi.
kwa jina naitwa Mbarak Said Afani. Nasema kufahamu amiri, kwa kuendeleza mwendelezo wako hivi sasa kwamba wale viongozi wa siasa wamepiga kampeni kusema kwamba watu wakachukue vipande ili kwa makusudi kuja kupiga kura maoni au kuja kufanya lolote katika nchi hii. Nasema viongozi hao walikuwa hawana akili kama punda. Sababu ya kwanza alosema pale, atoka Mtanganyika huko aleta hapa, na wakati kipande chako Mtanganyika kimoja. Je, mwanasiasa hivi sasa hivi Zanzibar wanapita tu Wamasai na Makonde nchi. Je, mwanasiasa wakati kipande cha Tanzania ndio cha Zanzibar, je, mwaka gani utakao urais wewe? Salamu alaykum.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Amiri, swali langu mimi bado hiyo mambo nilizungumza, lakini kwa sababu pengine inawezekana mwingine akakusikiliza lakini akawa hajafahamu. Sasa swali langu linakuja pale pale wabarakatuh. Swali bado linakuja kwa sababu sisi wengine huwa kila wakati tunapigiwa simu kama kwamba ndo maamiri. Tukionekana hii kamera basi huku upande wa kaskazini ndo nakuwa anashika yangu kwa simu kila wakati. Swali langu hasa linakuja kwamba kwa sababu ndio swali ambalo nimeuliza, watu wanauliza swali kwamba walivyoambiwa na wanasiasa, kama umeelezea hapa kiufupi, lakini nimeelezea kwamba kwa wengine labda pengine hawajasikia vizuri. Kimeelezea kwamba kipande hichi cha hichi kitambulisho cha Tanzania kinachokuja, kwamba walivyoambiwa na wanasiasa kwamba atakosa kura ya maoni, ambao sisi tunachodai sasa hivi ni kuja kura ya maoni kuulizwa Zanzibari kwamba muungano tunaotaka au hatutaki. Hili ni moja. Lakini sasa kwamba hapa pana mtego kwamba watu watakuja kutegwa hapa. Pindipo Wazanzibari kwamba hawakuchukua vitambulisho vya Mtanzania watakuja kukosa fursa hii. Fursa nyingine wanasema tena kwamba suala la uchaguzi ambao utakuja tena baada ya uchaguzi uliopita, baada ya muhula miaka 5. Vile vile wanasema kwamba ni sababu mojawapo ya kwamba watu hawatakuwa na fursa ya kupiga kura ni kitambulisho ambacho kina mitego ndani yake ambayo imetegwa. Lakini pia jumuiya ya taasisi za Kiislamu pia zimesema kwamba kitambulisho hichi kwa Zanzibar ukichukua kwamba pia kuna mitego. Ningependa baadhi ya mitego labda kidogo ingenasuliwa kidogo japo miili mitatu mmoja, ili wananchi na Waislamu kwa ujumla waweze kufahamu.
Kwanza mimi namshangaa sana anaposimama kiongozi wa siasa aliyekuwa pengine kahudhuria pengine na hayo mapinduzi yenyewe, alikuwa tayari yumo kwenye siasa na miaka yote mpaka leo, alafu awafungie hivyo wananchi. Kuna mitego. Mitego gani? Hebu tuambie hiyo mitego. Wewe experience yako uliokuwa nayo miaka uliokaa na sasa hivi umo ndani ya serikali yenyewe, inabidi na wewe umetega. Sisi tunafahamiana eh? Sababu inayosemwa ni kuwa bwana hawa hawaaminiki, watatumia kwenye kura ya maoni.
na watatumia kwenye uchaguzi. Na kuulizeni tena, kwanza, kwa mujibu wa sheria ya mabadiliko ya katiba imeeleza wazi, rejeeni zile kanda ambazo tumerekodi nyuma, imeeleza wazi kabisa kura ya maoni ya Zanzibar itapigwa Zanzibar peke yake, na kura ya maoni ya kule itapigwa peke yake, na kila moja itahesabiwa peke yake. Sisi tumefahamiana sawa eh? Wazanzibari hawatakuwa na mamlaka ya kutangaza, lakini watafanya wenyewe, watahesabu wenyewe. Na kuulizeni suala, atujibu huyo mwanasiasa, ikiwa kitambulisho kitakachotumika hapo kwa mujibu wa sheria hiyo, haijasema kitambulisho hicho, imesema watakaopiga kura hiyo itakuwa ni nani? Wazanzibari. Na kitambulisho kinachomtambuza Mzanzibari ni kitambulisho gani? Cha Mzanzibari. Sisi tumefahamiana? Kikitumika kile kitambulisho cha Mtanzania, atatofautishwa vipi na Mzanzibari na asiyekuwa Mzanzibari? Hebu niambieni, atuambie atatofautishwa vipi? Jawabu, hawezi kutofautishwa. Na kama kuna mtego, kitumike hicho. Wewe mwanasiasa na chama chako, kama umeridhika kitumike hicho, sawa? Kama umeridhika kitumike hicho. Kikitumika hicho, wewe una dhamana ya kuzuia watu kutoka kule wakaletwa hapa wakaingia kwenye uchaguzi. Umeshindwa kuzuia kwenye jimbo la Bububu, una dhamana ya kuzuia watu wasiletwe kutoka kule wasiingie kwenye uchaguzi. Njia moja nyepesi ya kuzuia ni kulazimisha kitambulisho cha Mzanzibari. Hata waibe vipi watapata tabu, na mkiwapa mtawapa nyie, si ndio wenye mamlaka? Si tufahamiana? Na ndio maana tukasema kuna ajenda maalum. Anasimama sheha anakunyima kitambulisho, lakini yeye makamu, yeye rais, mawaziri wote hawana nguvu. Mwenye nguvu sheha. Wanakubali kudanganywa siku zote. Sheha ana nguvu gani mbele ya rais? Sheha ana nguvu gani mbele ya makamu? Sheha, si tufahamiana? Baraza la wawakilishi zima imekuwa sheha ana nguvu kuliko baraza zima la wawakilishi. Wamesema kwa mdomo kule, wametenda kivitendo huku. Ukienda kutaka kipande sasa hivi unapewa cha Mzanzibari. Manake wana ajenda asili na wana ajenda asili nyingine waliokuja nayo. Hapa ni kukataa vurugu mechi tu. Si tutafahamiana? Hapa ni kukataa vurugu mechi tu. Mkikubali kuburuzwa buruzwa hivi, wallahi mtakuja kuniambia hapa. Naam bwana. Sogea huku kwa sababu hizi mic zote zina rekodi. Hii unapaza sauti wenzio wasikie, na hii hapa nyingine ni ya kurekodi.
Tanganyika usipokuwa nacho kwa huna chele hutaweza kusafiri kwenda Islam, usafiri wanasema hivyo. Halafu sisi tuna watoto kule wanasoma na tuna kuna makazi yetu kule, sisi tufanye nini kama sisi?
Anasema kitasaidia kusafiri kwenda Dar es Salaam. Hichi cha Mzanzibari hakina maana. Sisi tumefahamiana? Hichi cha Mzanzibari hakina maana. Ikiwa hapa pana muungano na hichi kinaambiwa ni cha Mzanzibari na ni moja katika sehemu ya muungano, hatambuliki kwa hichi cha Mzanzibari. Wao wanataka kulazimisha tutambulike cha Mtanzania. Sisi tunakubali hivyo Wazanzibari? Ikifika pahali ni kuzuia watoto wote walioko kule Dar es Salaam. Tukaita watoto wetu wote wako Dar es Salaam, njooni hapa Zanzibar pap tupate nchi yetu hapa. Kusoma utakosa. Kwani wangapi wanakosa kusoma mwaka mmoja, miaka miwili baadaye si wanarejea kusoma? Ikiwa una azma ya kusoma utasoma tu baadaye, lakini nchi yako kwanza, sio kudhalilishwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu nafikiri Mzee Abduli kidogo kaligusia, ilikuwa katika kipengele hicho cha katika huduma za jamii, mathalan kusafiri au kama nyewe ulivyoelezea katika masuala ya kibenki na katika mitazamo kama hiyo. Sasa kama sisi Waislamu au kama jumuiya na taasisi za Kiislamu, tayari ushaelezea kwamba hapa tutafanya migomo labda kuchukua watoto wetu na kuwarejesha. Mafahamu? Sasa na mwanasheria ushasema Zanzibar hapa kwamba mwenyewe katika swala hili kaligusia vile vile kwamba kidogo lina utata ile swala. Mafahamu? Sasa tuhakikishiwe kama Waislamu na kutoka katika taasisi yetu ya jumuiya za Kiislamu kwamba haya yatajiri ili Wazanzibari wote waendelee kubaki kupata haki zao, mfano pasipoti mathalan, kwa sababu Haya tumezungumzia zaidi katika masuala ya uchaguzi kisiasa, lakini kuna masuala kama pasipoti hapa, mtu anataka kusafiri, au kama wewe amiri mfano unataka kusafiri kwenda nje ya nchi, lakini huna kipande cha Mtanzania, je, utasafiri vipi? Pengine airport ushaikuwa mikakati pale, itakuwa katika hali gani?
Kwanza dunia nzima hakuna hasa kusafiri kwa kipande cha nchi. Dunia nzima. Dunia nzima, sio Zanzibar. Mimi sijawahi. Hakuna kusafiri kwa kipande cha nchi. Ila nchi ambazo zimeungana kama nchi za Arabuni kwa pamoja na nyinginezo ndio wanasafiria kipande cha nchi baada ya makubaliano ya zile nchi. Lakini kwa nchi kama hii yetu sisi, ukitaka kusafiri kwenda nchi yoyote lazima utumie pasipoti, hakuna nyingine. Na ninasema hivyo hivyo, tunachukua pasipoti hii ni sawa na kula mzoga, kama hatujala tutakufa. Sio tutafahamiana eh? Lakini sio kila tunacholetewa tuburuzwe. Sio tutafahamiana? Naam. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi swala langu lipo kwenye kutoa hichi kitambulisho cha Mtanzania, Mtanganyika. Watu wa Zanzibar kama tunavyoona ni Waislamu, lakini wanapokea mawazo pande mbili au tatu. Sasa kuna wazo hili la kwamba tusichukue kitambulisho cha Mtanzania. Wengi watakubali, wengi watakataa. Sasa watakapoleta hichi kitambulisho, kishakubalika kitambulisho cha Mtanzania, wanakwenda kupiga kura ya maoni. Tutafanya vipi wakati kuna wengine watakwenda, wengine hawendi? Swala langu.
Nasema siku zote inaonyesha watu wengine wanakuwa hawafahamu. Kisheria inatakiwa hii kura ya maoni ya Zanzibari mbali na ya wapi, hiki hakina nafasi ya kupenya. Na mimi nilizungumza na mkurugenzi mmoja katika wakurugenzi wa hivyo vitambulisho vya Mtanganyika, akanambia hichi hakiwezi kutumika kwenye uchaguzi wa Zanzibar wala kwenye kura ya maoni ya Zanzibar. Sasa kama muongo muongo, hiyo moja. Na kama wao watalazimisha vitumike, Wazanzibari wanatakiwa wasikubali. Unafanyika uchaguzi gani? Wazanzibari wanatakiwa wakifika pahali sio wanalazimisha, haufanyiki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa kwanza na maelezo mafupi kuhusiana na kitambulisho cha Mzanzibari na Mtanzania. Kwa bahati leo nimesikiliza mjadala ambao ulikuwa unaendelea katika Baraza la Wawakilishi. Kuna sheria ile ya usajili wa Mzanzibari ambayo katika katiba ya Zanzibar ya mwaka 85 84 no 84 inaelezea Mzanzibari ni nani na inaelezea haki zake zote, lakini pia kuna sheria hasa ambayo inamtambua Mzanzibari, ambayo sheria hii imepelekea sisi Wazanzibari tuwe na ZAN ID, yani vitambulisho vya Mzanzibari. Lakini pia hapa katikati, kutokana na masuala ya katiba, hawa jamaa wanataka kutumia ujanja, wamekuja na vitambulisho vya Mtanzania wakatulazimisha tuchukue. Baada ya kutulazimisha hawakuishia hapo, kwa sababu hawa jamaa sasa hivi wameshaingia mpaka katika mishipa yetu fahamu. Wameingia kwenye Baraza la Wawakilishi, wametumia hii nafasi ya ofisi ya Rais, waziri kiongozi, wamepeleka ule mswada. Mswada ambao ulikuwa unajadiliwa leo una lengo la kubadilisha sheria ya usajili wa Mzanzibari kuwa ni Mzanzibari mkazi na sio Mzanzibari. Kwa hivyo kutokana na mantiki hiyo kwamba ni wazi hapa sasa, huku kuna kitambulisho na huku sheria inabadilishwa. Kwa hivyo sheria ikibadilishwa hakutakuwa tena na Mzanzibari yoyote ambaye atakuwa anakaa Zanzibar, atakuwa ni nani? Atakuwa ni mkaazi. Kwa hivyo akiwa mkaazi, ina maana kitambulisho cha Mtanzania lazima kije. Kwa hivyo mimi na swali kwa maamiri hapa, kama hali imekuwa ni hivi sasa, kukataa hivi hivi itakuwa ni bure. Labda atuelezee hatua ambazo wao kama jumuiya watachukua kuhakikisha kwamba wanazuia vitambulisho vya Mtanzania, kwa sababu hata juzi mwanasheria alituambia kwamba Rais Kikwete alitumia presidential decree kupitisha hii sheria ya NIDA, yani mamlaka ya vitambulisho vya usajili wa taifa. Kwa hivyo kama ni hivyo, sheria imevunjwa, katiba imevunjwa, na NIDA kisheria na kikatiba hairuhusiki kufanya kazi Zanzibar. Je, nyinyi kama wanaharakati jumuiya ya Uamsho mnachukua jukumu gani kulisimamia hili kuhakikisha kwamba tunapata haki zetu? Asante.
Tungelikuwa tuna wepesi sana, lao ingelikuwa wale wawakilishi kweli wanatuwakilisha wananchi, tungelikuwa tuna wepesi mzuri sana. Sawa eh?
Lakini tatizo lilojitokeza moja ni hilo. Sasa linapokuwa tatizo ni hilo, wanatakiwa wananchi wao wenyewe baada ya kuhamasishwa na kufahamu, wao wenyewe wanatakiwa wafike pahali waamue sasa hivi hatuvitaki. Sisi tumefahamiana eh? Wakishakuamua kwa umoja wao, hapo inakuwa tumepata afueni kubwa sana. Inamaanisha zile sheria zote ambazo walikuwa wapange baada ya hapo haziwezi kupata nafasi, kwa sababu sheria ipo lakini implementation yake haiwezekani. Sisi tumefahamiana? Na ziko sheria kama hivyo zimetungwa zimenini, lakini imeshindikana kuzifanyia kazi. Sisi tumefahamiana eh? Miongoni mwa taratibu inaweza ikashtakiwa ile sheria au watu wakapeleka mamlaka na wakashtaki wakafanya hivi, lakini zote ni process ambazo kwa kweli zina msongamano. Sisi tumefahamiana eh? Lakini uelewa kila ukikua kwa wananchi, wanaweza wakafika pahali wakatumia angalau wakafikia pahali wakatangaza yale maandamano. Sisi tumefahamiana? Wakaomba vibali, wakikubali sawa, hawajakubali wakatangaza maandamano, wakaingia barabarani tu. Hii ni moja katika njia ambayo inaweza ikasaidia, ikawa ni mfano watu baada ya kuwa wamesema ndani ya misikiti au ndani ya maeneo tofauti. Sasa wananchi wamekuwa hawataki, sasa wanasema kwa kutembea na barabarani. Sisi tumefahamiana? Hivi ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikaleta tija. Naam.
Asalamu alaykum. Mimi swala langu nataka niulize kama mheshimiwa rais katika viongozi wanasema kama rais nani Maalim Seif anasema kama vitambulisho vya Tanganyika tuchukue. Sasa je, kama sisi wanafunzi tuchukue, na anasema kama hujachukua ajira zao huzipati. Je, vitu hivi za Zanzibari itakuwa vina maana gani sasa katika serikali kwamba ajira? Na muamsho washatwambia kama vitambulisho vya Tanganyika tusichukue. Je, sisi kama wanafunzi tunaosoma tukisoma tutafuta ajira serikalini, je, tutumie kitambulisho gani? Na kitambulisho tushaambiwa vya Tanganyika tusichukue.
Nyie mna imani hasa mkichukua hichi kitambulisho ndio mtapata hizi haki zenu zote watakupeni eh? Tulifanya kongamano pale, baadaye tukafanya matembezi. Kweli si kweli? Wanafunzi tele wamezungumza pale, wameonesha mapungufu kadhaa na unyama wanaofanyiwa wa kila aina, na wanaonesha sasa hichi ninacho kilichotakiwa, hichi ninacho na sifa zote, lakini anapewa anachokitaka. Kwa hiyo nyinyi mnawaamini bado mnajenga imani hasa kwa tukichukua hichi watatupa masomo, watatupa ajira, watatupa kazi, watatupa hivi. Mna imani hasa nyinyi? Mna imani nao hawa? Yaani mimi wallahi sina imani nao. Sina imani nao hata chembe. Hamjaona kwenye magazeti yao wanaandikwa wanatapeli, matapeli wametapeli trilioni ngapi, wameandika mule huyu fisadi, huyu mwizi, huyu hivi. Hamjaona hayo? Viongozi wale. Sisi tufahamiana? Inshallah tumalizie swala la mwisho.
Assalamu alaikum. Jina langu ninaitwa Saif Hamadi Suleiman na Tomondo. Mimi swali langu ni dogo tu. Wakati vitambulisho kisheria havipo, sawa, na tunaambiwa kwamba vinaletwa. Je, kwa kuchunga haki zetu hatuoni umuhimu wa kwenda mahakamani kuvizuia vitambulisho hivi?
Hii tumeelezea wazi, ni moja katika njia ambayo tutajaribu kuzungumza na hii ni moja katika hatua tunaweza tukaifanya, tukazungumza na wanasheria. Inaweza ikachangia kiasi fulani, lakini mahakama ndio hizo hizo, alokupiga ndio huyo huyo, alokudhulumu ndio huyo huyo, hakimu ndio huyo huyo. Eh bwana we, nyie mmeona nchi zinakombolewa kwa mahakama, sijui nyie mmeona hayo? Sio tumefahamiana eh? Inshallah ndugu wa Kiislamu, tumpe nafasi huyu kiongozi wa mwisho aulize swala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Inshallah subiri tuombe dua inshallah.
Ndugu zangu, mimi swala langu ni kwamba kutokana na michakato inavyoendelea kwa Zanzibar sasa hivi tushagawika tayari. Wakati jumuiya ya Uamsho iko Zanzibar, karibuni Maalim Seif alikuwa Pemba kule. Wakati hawa wanasema kwamba tusichukue vitambulisho, wengine wanatoa kauli kwamba vitambulisho vichukuliwe.
Sasa walichobakia raia ni kuwa hawajui wapi waelekee wengi wetu, na kama hivi labda kwa leo uamsho hapa, wakiondoka wao pengine karibuni kutaitishwa mkutano mwingine wa kisiasa hapa Zanzibar, hapa hapa maeneo haya kuja kuzungumzia haya. Sasa tumechanganyikiwa tayari, manake wengi wetu, manake vyama vimefanya kazi miaka 20 tayari vimeingia ndani ya damu za watu, haswa CUF. Watu wamejitolea katika, wengi washafilisika. Sasa kusema ukweli watu wamechanganyikiwa. Sasa kwa hili sijui mnatuambiaje maamiri ili kuweza kuwa pamoja kulinda itisamu ya Kiislamu?
Naam. Kama anavyosema vyama vishafanya kazi zaidi ya miaka 20, watu wengine washafilisika, wengine wameuawa hapa, sawa eh? Na kumbukeni miaka yote imekatika hiyo, hakuna hata siku moja chama chochote kilichosimama kikawa kina sera kinasema tunataka mamlaka kamili na tunataka kiti Umoja wa Mataifa. Mmewahi kusikia maneno hayo? Miaka yote anasema imekatika, mmewahi kusikia nyie? Sio huko tu. Wanafunzi hapa wamefelishwa tele. Mmemsikia viongozi wamesema nini? Sheni kasema nini? Sefu kasema nini? Balozi kasema nini? Watoto wao wanasafirisha tu, peleka uzunguni, peleka India, peleka wapi, kwa maskini acha. Kipanda kwenye viriri, danganya watu, kusha habari, siku zinakwenda mbele. Sisi tufahamiana eh? Sasa swala la mwenzangu anasema viongozi wako hapa tu. Nimesikia sasa hivi kuwa ndo nimesikia Sheikh Mselem karudi kutoka Pemba, lakini Sheikh Mselem alikuwa Pemba toka majuzi ya majuzi. Abdallah Madawa katibu alikuwa Pemba. Amir Haji mlezi wa moja jumuiya ya Uamsho yuko Pemba. Sheikh Suleiman Haji yuko Pemba. Sisi tumefahamiana eh? Tumegawika hivi. Wengine ndo tuko hapa sasa hivi. Sawa eh? Sasa mtu atauliza swala, tutasema wengine inabidi tutagawika, wengine watakwenda, wache wende. Haki siku zote haigombaniwi na wote. Huanza wawili, watatu wakajikubalisha, wakawa wanne, watano, wengine wakakaa majumbani, ikigomboka watanufaika wao. Na sisi hatuna uchoyo, sisi tutaigomboke nchi yetu tu. Kwani tunapokuwa kwenye maandamano tuko watu 4,000, 5, 10, 20 ndio wote wananchi wa Zanzibar. Haki ukombolewa kwa watu waliokuwa washajikubalisha. Na watu walifika pale washajikubalisha, wakapigana chini. Wakajikubalisha tena wakapigwa na chini, hapa tustahimili, itakuja. Hatufiki. Hatufiki. Wala bwana hii. Na bado watu wakawa wanaamini hawa. Wanaamini hawa Tanganyika. Na mnawaamini hawa siasa hawa. Wallahi watatufikisha pabaya. Watatufikisha pabaya, wala hatupati chetu tunachokitaka. Maana wewe unashangaa mtu anakuambia mimi nataka mamlaka kamili, tena muumini sasa nataka mamlaka kamili ya nchi yangu, tena nataka nahakikisha kiti cha Umoja wa Mataifa kinarudi, tunapata pasipoti yetu, lakini kitambulisho kachukueni. Sisi tumefahamiana eh? Wewe unataka hiki. Tena jambo la msingi unataka nchi. Alafu mtu ndo kwanza anakudharau. Haya, chukua kitambulisho hicho. Ah, sawa. Lakini mimi nataka nchi hivyo. Lakini haya, lete hicho kitambulisho. Hizi ya wallah bwana hizi. Wallahi nakwambieni mtanikumbuka. Hizi ya wallah bwana hizi. Hiari zenu. Inshallah ndugu wa Kiislamu, kwa kumalizia leo nilibahatika vile vile kuutembelea msikiti wenu hapo. Kwa kweli una matengenezo mazuri kule na kwa kweli anafurahisha nafsi. Lakini vile vile unahitaji matengenezo. Nimeambiwa hapo kuna eneo la nyuma hapo linataka kumwagwa zege kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa pale ambao unahitaji wastani wa mifuko 20. Inshallah mimi kwa upande wangu nitachangia mifuko miwili. Takbir. Nani mwingine? Naona tujitokeze tu kwa mifuko, mimi mmoja, mimi miwili, mimi mitatu, angalau tuandike majina ili watu walete hiyo mifuko mkamilishe ujenzi wenu wenyewe, sio wangu mie bwana. Sawa eh? Nimeambiwa shilingi 13,000, mifuko miwili 26,000. Naam bwana. Nani mwingine atachangia ujenzi wenu wenyewe hapa msikitini? Tunauhamasisha tu ili mkamilishe ujenzi wenu inshallah. Na wewe mfuko mmoja. Naam, mfuko wa tatu. Nani mwingine? Inshallah kwanza tunakumbusha zile Zile karatasi zipo jamaa, eh? Tusome tuelimike. Sawa jamaa, eh? Tusome tuelimike, zile karatasi zipo. Ipo ile karatasi moja yenye orodha ya mambo 11 inshallah. Nani mwingine atachangia mfuko mwingine? Nani mwingine? Msiondoke basi hata dua. Si lazima utoe pesa eti. Naam.
Watu wawili wanunue mfuko mmoja.
Aha. Basi mfuko kasorobo. Mfuko kasorobo na kwa shilingi 10,000. Aliokuwa nayo inshallah atoe tuchangie hapo. Naam. Basi nusu ya mfuko 5,000 5 inshallah. Ama hata 5,000 5, ma kweli muungano umetumaliza kweli. Muungano umetumaliza kweli kweli. Takbir. Allah. Naam. Aha. Mwingine naam. Haya, tutakuwa tumekaribia kupata mfuko wa 4. Haya. Au wachanganye wawili wawili. Mashaallah. 5,000 5,000 10,000. Naam. Tuchangamke jamani. Yenu nyie wenyewe bwana. Aisha kumaliza tunaiacha hapa msikitini. Napata kujenga nyie wenyewe, na hii ni sadaka jari kwa sababu unajenga eneo la msikiti inshallah. Kwa hiyo inshallah tunaomba tuombe dua, lakini tusitoke. Baada ya hapo inshallah waumini wote mtakuja hapa mbele mchangie, mwenye 2,000, 3,000, 4,000, 5,000 inshallah mchangie hapa. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli lana ma nurid wa najina mimma nakhaf. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. الطف بنا فيما جرت به من المقادير ويسر علينا كل عسير إنك على ما تشاء قدير يا نعم المولى ويا نعم النصير. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين والكفرة والملحدين يا قوي يا متين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين كيدا فاجعل كيده في نحره واجعل تدبيره تدميره يا رب العالمين. يا منزل الكتاب ويا مجري السحاب ويا هازم الأحزاب اهزم الكفرة وانصرنا عليهم يا سريع الحساب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. إن شاء الله kwa tangazo la ziada inshallah mwezi 9 Ramadhani ambayo itakuwa ni siku ya Arafa kule, inshallah tutakuwa tuna dua maalum na mtatangaziwa wapi itakuwa inshallah.
Fungo 9, fungo 3. Asalamu alaykum. Vile vile mnatangaziwa mhadhara Ijumaa inshallah utafanyika Nyarugusu Kilima.